Kulivunja kwa siku moja na kulijenga kwa siku 3. Petro akiwa na akili timamu, Petro alikuwa ni mkubwa kuliko Yesu, alikuwa na umri kuliko Yesu, alikuwa ni kaka. Akasema, wewe Yesu ulishatuandaa, hamna shida, hautakamatwa. Aliwaandaa wapi? Alipowaambia hivi, mwenye panga lake ashike na mtu asizuie panga lake kumwaga damu. Akasema tumeshajiandaa, hakuna kitakachotokea. Jamaa wamekuja wanamkamata, akataka kumpitisha kichwani namna hii, jamaa akatwe kichwa, akakwepa, akakatwa sikio. Yesu akakwepa sikio, akarudisha, akamwambia aisee, basi mimi siendelei na wewe. Tumeshaambiwa tushike panga zetu, tuwe na panga zetu tayari, lakini leo nataka nimzuie mtu asikukamate, alafu unachukua sikio unarudisha. Tokea pale pepo akaweka kisirani, akajua huyu. Kumbe wakati huo Yesu ameshakuwa tempted, ameshinda ile temptation, ameingia kwenye test. Sasa yuko kwenye kipindi ambacho lazima apimwe sawa sawa. Akitoka upande wa pili, ana jina ambalo wanadamu wote wataokolewa kwalo. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya kanisa. Yaani kuna wakati ambao lazima tu uingie kwenye ile test.